KADUSKO.
Kadus.
Waiter, madam.
Yes.
We madam hapo nje.
Nikuserve nini customer?
Sasa
Poa sana.
nikatie chapati mbili na uweke supu ya nyama.
Sawa.
Harakisha harakisha jioni kwa njaa.
We kijana, nani amekwambia kuja hapo ujiweke chakula?
Eh? Madam, kwani stew iko wapi? Sioni stew.
Hata maneno ya siku kwanza nijibu swali. Nani amekuleta hapa ukuje ujipakulie chakula? Kwani hiyo hoteli ni yako?
Ati hoteli?
Si ndio?
Kwani madam niko ndani ya hoteli? Siko kwa sherehe?
Sherehe gani? Unaona wapi sherehe hapa?
Eh? Madam, unajua nilikuwa nimekaa pale nikikula chakula zangu zikaisha. Kuinua kichwa kuangalia hapa naona masufuria mingi. Mimi kuja kuangalia hizo sufuria nikaona zote ziko na chakula. So mimi nikadhani niko kwa sherehe juu sherehe ndio kuna kuanga na sufuria mingi na zote zinakuanga na chakula. So nikakuja hapa madam na sioni mtu akuniserve. So mimi nikadhani ni self service, nikaanza kujiwekea chakula. But umenishtua sana kuniambia ati niko kwa hoteli. Siko kwa sherehe madam.
Sherehe ni wewe.
Ai, mbona mmeweka sufuria mingi hivi basi hapa hivi?
Hii ni hoteli yetu na sisi tunapikianga hapa, so lazima tuweke masufuria hapa.
Mnapikianga hapa?
Si ndio?
Ai, madam, mimi nadhani niko kwa sherehe yaki pole madam.
Wewe hebu acha stori za sherehe, hebu nipe 170.
170 ya nini?
Si hii chakula umekula na uache kukula kama hujalipa wewe. Nipe 170 mbio mbio.
Hii chakula hii ni 170.
Si ndio?
Ai madam, nimejiwekea chakula 170.
Si ndio?
Sote tu nirudishe juu hata sijaonja hata bado.
Hebu nirudishe wewe, hii ni hoteli na ukishaweka chakula kwa sahani irudishangwi.
Madam aki acha hizo madam. Niko na 30 bob peke yake hizo chapati umeniwekea.
Ati 30 bob.
Niko na 30 peke yake.
Yaani hebu acha kukula kwanza. Yaani unakuja na 30 bob kwa hoteli alafu unajiwekea chakula 170.
Mimi nadhani niko kwa sherehe madam, aki pole.
Sitaki ujinga. Achana na hii chakula hapa na utoke nje uende ukaoshe zile vyombo ziko pale kama una pesa ya kulipa hii chakula.
Madam pole, hii mambo tunaweza solve.
Pole ni wewe, hebu weka hii nitakupiga wewe, hebu enda ukaoshe vyombo.
Eh?
Enda uoshe vyombo huko nje.
Basi mwachane kuweka hapa sufuria juu mna confuse wateja basi.
Hii ni hoteli na lazima tuweke hapa sufuria.
Inakaa mimi nadhani ni sherehe inaendelea huku.
Enda nje. Hebu enda uoshe vyombo huko nje, enda huko. Unakula chakula 170 na hata hutaki kulipa.
Madam, sikuwa na ubaya, mimi nilikuwa nadhani sherehe inaendelea huku ndani.
Sitaki mdomo, ndio hii sabuni hapo, osha hizi vyombo.
Madam, su relax, nilikuwa nadhani sherehe inaendelea huku ndani. Acha niende.
Sherehe ni wewe, hebu osha hizi vyombo.
Si nimekulipa 30 bob.
30 bob ni wewe, osha hizo vyombo. 30 bob ni umekula chakula 170.
Hii ni kazi ya mama madam. Kesho
Wewe kijana unatoroka wewe, hujalipa hata bill. Hao watu wanakaanga aje? Wale unatoroka na pesa yangu wewe, usiipitia hii area.
nitapitia.
Ni sawa tutapatana.
Kwani ni kwako?
Sijui watu wanakaanga aje hapa.
Mwanaume mkubwa unakula chakula 170 na hata huwezi lipa bill.